Siri, siri nzito.
Mimi nadhani leo rafiki utakuwa mwingi sana kuliko umadam na ubosi. Inayohitajika hapa ni amani tu, na wala sio vurugu zako na maneno yako ya kejeli juu yangu. Nikwambie kitu kimoja Bushura, na vitu vingi sana navijua kuhusu wewe. Siri zako zote nzito ambazo zinakutafuna moyo wako mimi nazijua. Nilikuchukia sana nilivyogundua kwamba wewe ndio mama yake mzazi na Tii, na pia wewe ni mchumba wa zamani wa Bwana Haji, na wewe ndio mwanamke ambaye ulimtelekeza Tii. Nalifahamu hilo. Bushura, Mwenyezi Mungu anamchukia mtu ambaye anamchukia binadamu mwenzake, na ndio maana mpaka leo sitaki kukuchukia, ila nataka kukusaidia. Vipo vingi ambavyo huvijui, ila mimi navijua. Najua pia wewe na Blandi hakuna undugu wowote ule, wala wewe na Kamugisha hakuna undugu wowote ule, ila wale ni majambazi na unashirikiana nao pia. Halafu unatakiwa uelewe kitu kimoja, mimi na mzee mweupe hatuna uhusiano wowote ule. Unamfahamu mzee Mkojani? Mzee Mkojani sio baba yako, wala hamuna undugu wowote ule. Sasa nakupa hii na uiweke kichwani. Mzee Mkojani ni baba yangu mimi mzazi,
Ah, shemeji.
Abe.
Vipi shemeji yangu?
Salama shemeji, karibu.
Yaani imekuwa kama zali. Ah, asante.
Karibu sana shemeji yangu jamani, nimekumisi.
Jamani hata mimi pia nimekumisi kweli jamani. Wow.
Karibu shemeji.
Huyo huyo jamani.
Ah, jamani.
Ah, za siku.
Salama shemeji yangu, vipi?
Ah, alhamdulillah.
Mnaendeleaje na nyie huko?
Tunaendelea salama kabisa shemeji yangu.
Ndiyo.
Kiukweli huu mguu ni wa kwako.
Alhamdulillah, karibu.
Nimekuja kukuletea habari njema ama sio njema.
Jamani. Shemeji, mbona unanitisha? Njema au sio njema?
Unajua mimi nimekaa muda mrefu sana hapa mjini.
Ndiyo.
Na mafanikio yangu makubwa sana ya kujitambia nikisema na mimi naongea, nitaongea kuhusiana na kile kibanda changu.
Ndiyo.
Lakini hamna kingine.
Sawa sawa.
Nitajisifia tu kuhusiana labda na timu yangu inaposhinda, ikipigwa na tulia.
Shemeji, maneno yako hayo.
Ndio hivyo.
Unanichosha nayo maneno eh?
Kwa hiyo mimi maamuzi niliyoamua, ile nyumba yangu pale bwana, nimeuza.
Ndiyo. Umeuza?
Nimeiuza kabisa, nimesukuma.
na Bi Sheila ni mama yangu mimi mzazi. Sina uhusiano wowote ule na mzee mweupe. Najua utakuwa unapigwa na butwaa na utakuwa na mshangao mkubwa sana, ila unatakiwa uelewe kuhusu hilo. Bushura, zipo siri nyingi zinautafuna moyo wako, ila nakwambia tu ukweli, nina nia nzuri na nataka kukusaidia. Najua hata kwenye nyumba ya mzee Samofi umekuja kwa lengo la kumuibia, lakini mapenzi hayajaribiwi. Mzee Samofi anakupenda kuliko kitu chochote kile. Mungu akiamua kukusaidia hawezi kukuandikia barua. Kila kitu kinakuwa kina makusudi yake kwenye maisha. Wewe kukutana na Samofi, huenda Mungu anataka kubadilisha tabia zako za zamani ambazo ulikuwa unazipitia. Sijui kama utakuwa umenielewa, lakini lengo kubwa na mazumuni yangu Bushura ni mimi kukusaidia. Nataka kukusaidia.
Uzuri wamenunua Waarabu.
Ala.
Wamesema sijui wanataka kutengeneza kiwanda sijui cha kutengeneza sijui mahindi sijui nini wenyewe.
Vizuri sana shemeji.
Watajua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi narudi zangu kijijini, uwekezaji wangu wote naenda kuufanya kijijini kule. Nimeshaagiza maguta na yale matrekta wanasema mapawatila kwa ajili ya kulimia.
Mapawatila nao. Ni kweli, ni kweli, kweli. Yanasaidia yale.
Sana kule kuna fursa tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuja shemeji yangu kwa ajili ya kukupa hizo taarifa, uzipokee na usihuzunike, lakini uzifurahie.
Sawa. Asante sana shemeji.
Haji, kwa kweli ndugu yangu mimi unanipa lawama. Yaani unanipa lawama mpaka nashindwa nianzie wapi. Haji, tulikuwa tunaishi hapa nyumbani kama familia. Lakini wewe ukaiacha familia yako ukaondoka. Haji, umeacha lindo lako ukaondoka. Sasa mimi nikusaidieje ndugu yangu? Unataka mimi nikusaidieje?
Mkuu, Waswahili hawajawahi kuongea alafu wakawa neno lao limeanguka. Watu husema yaliyopita si ndwele, bali sisi waungwana tugange yajayo.
Sawa, lakini kwa nafasi yako umeshapata mtu. Kuna mtu nimwagiza kutoka kijijini. Hivi nilivyoongea na wewe kwamba yuko njiani anakuja hapa. Sasa nawezaje kuwa na walinzi wawili mimi hapa?
Mkuu, vyote vinawezekana. Ni ile kama kuna mchezaji mmoja aliye kusema kwamba kazini kwangu kuna kazi. Na mimi na hata nikiwa reserve, lakini mimi mkongwe naweza nikawa namuelekeza njia. Unaona ukuta huu kuna watu wanapitaga kuvuta masigara huko, unaona huku penye mkongwe ni dhahabu. Hapa haizi kuharibika kitu mkuu. Hata kama utapunguza kwa kiasi kadogo katika mshahara wangu 5,000, 6,000, 7,000, 3,000, ili mradi ndo kazi nimeichagua. Nitafanya nini kingine mjini?
Nisikudanganye Mgosi. Kwenye hilo kusema kweli liko nje ya uwezo wangu. Please.
Tazama basi hata kama ukabila wetu.
Sawa, lakini sasa nashindwa. Haji, umeondoka mwenyewe hapa. Sijakufukuza. Na nimekupigia simu mara ngapi mimi kubembeleza urudi kazini? Nimekupigia simu mara ngapi Haji? Kosa langu liko wapi mimi?
Halo.
Wewe niambie tu kama mimi ninakosa, niambie kosa langu liko wapi?
Sio zigula mbwale.
Nyumba yangu haiwezi kukaa bila mlinzi. Hey, ila uwe mwenye kudibananga mwenye.
Ah.
No.
Zumbe.
Binadamu huwa tunakosea. Na tukikosea huwa tunaomba msamaha. Tukiomba msamaha tunatarajia kusamehewa. Tafadhali, naomba msamehe Haji aendelee hapa na kazi. Kwa sababu mimi nilishamzoea of course. Najua kwamba Haji ni mtu ambaye anapenda kazi, anafanya kazi vizuri. Naomba msamehe arudi hapa kazini.
Zumbe usikundula Zumbe. Zumbe usendule wale.
Msamehe.
Usikundula.
Okay. Mgosi, kwa kuwa mimi nampenda sana mke wangu, acha urudi tuendelee kuishi tena pamoja. Sawa? Endelea kazi.
Ah. Halo.
Karibu Haji.
Mungu ashukuriwe. Rungu saramari. Chongani bachonga chilozo. Ah.
Nimepokea shemeji.
Kwa hiyo ni mara moja moja sana nitakuwa nakuja na siwezi kukusahau. Nitakuwa nakukumbuka mara zote.
Asante.
Na najua sasa hivi ndugu yangu yule amehamia.
Yule amehamia kabisa huko, amehamia.
Yupo huko na mambo yake ya kijinga, mpumbavu, mwanaume aliyekosa akili, anaacha shamba lake huku nyumbani, ifike siku watu wengine wapite waanze kulima, aje kutoa lawama.
Ni kweli, ni kweli shemeji. Bwana we. Yaani we acha tu shemeji yangu.
Kwa hiyo nikasema nisikuache hivi hivi katika kipato nilichokipata.
Acha.
Nikupatie hata hizi hela kidogo zikusukume sukume na wewe angalau katika kile ambacho nimekiuza na wewe naye umepata.
Shemeji asante.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.